Yes, bana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya utambulisho wa mlinzi wa kati ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji na mlinzi wa pembeni Rushine De Reuck, mlinzi ambaye ametoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns licha ya kwamba hajapata nafasi ya kucheza msimu ulioisha akiwa na Mamelodi Sundowns ambao walimtoa kwa mkopo kucheza kwenye klabu moja ya Israel. Baada ya hapo tena amekuja Simba Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja. Ndiye aliyefungua utambulisho wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2025-2026. Ni mlinzi mzuri sana na hakika kama atakuwa mbali na majeruhi, basi Simba watakuwa wamepata miongoni mwa wachezaji bora sana katika eneo lao la mwisho la ulinzi, ambapo atakwenda kuimarisha kitu kikubwa. Sasa tuachane na habari za Rushine De Reuck, mlinzi ambaye ametambulishwa tayari. Simba Sports Club ajili wa nyota mwingine na ametambulishwa rasmi Alassane Kante. Huyu ndio yule ndugu yake ambaye alikuwa akizungumza Ahmed Ally ya kwamba watakuja kumtambulisha Caicedo ndugu yake. Sasa Alassane Kante ni miongoni mwa viungo bora sana kwenye ligi za Afrika kwa sababu alikuwa akicheza kutoka pale Tunisia, ambapo wakati anaagwa na timu yake nchini Tunisia, yani ilikuwa ni majonzi kwa klabu yake, kwa mashabiki ambao walikuwa na mkubali, hasa walikuwa wakimhusudu kweli kweli. Hapo akawa ameagwa rasmi baada ya kuwa amemalizana na Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Kumbuka huu ni usajili ambao umefanyika chini ya kocha Fadlu David. Fadlu David amesimamia 80% ya usajili wa Simba Sports Club. Amependekeza wachezaji ambao anawahitaji, na msimu huu hajachagua kusajili vijana kwa sababu alikuwa anahitaji sasa ukawa ni msimu wa mafanikio, na ili uweze kupata mafanikio of course unahitaji kupata wachezaji ambao wana quality, wachezaji ambao ni wazoefu kwenye mechi kubwa, wachezaji ambao wana experience ya kutosha ili linapokuja swala la mechi kubwa. Kwa sababu Simba kupoteza kombe la shirikisho msimu uliopita fainali ni kwa sababu walikosa wachezaji ambao wana experience na mechi kubwa. Kupoteza ubingwa dhidi ya Young Africans pia walikosa wazoefu, wachezaji ambao wana experience na mechi kubwa kama za Simba na Young Africans, maana Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa. Sasa ujio wa Alassane Kante ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha ambao Simba wameachana nao msimu huu ni ongezeko la kasi, energy, lakini pia upambanaji kwenye kikosi. Ukiwa na kiungo kama Kante unahitaji muda wote kuwa active uwanjani kwa sababu ni miongoni mwa viungo ambao wana uwezo mkubwa wa kuplace dakika 90. Yani inapozungumza tanki yake imejaa, na ndio maana Simba wakati wanamtambulisha wanazungumza ya kwamba wanakuja kushusha dude kubwa, na hakika hapa Simba wamepata mchezaji ambaye yes atakwenda kumpa mwalimu kile ambacho atahitaji. Hilo linabaki suala la Alassane Kante mwenyewe kuyafanyia kazi yale maelekezo atakayokuwa akipewa na mwalimu uwanjani, lakini pia kuyafanyia kazi yale ambayo yanahitajika, kwa maana kwamba klabu ikiwa na malengo yake, lakini pamoja na hayo kuyafanyia kazi yale ambayo wanaona kwamba sasa huu ni wakati wa kuvuna mafanikio, huu ni wakati wa kuandika historia na club. Tunahitaji kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba timu inapata kile ambacho inakihitaji kwa kila mechi, lakini kwa kila hatua, pasipo kuhitaji kupoteza mechi. Unapokuwa na viungo wa kutosha ambao wana energy za kutosha kama Alassane Kante, unaye pia Jean Charles Ahoua ambaye ni top scorer wa msimu uliopita. Ina maana timu inakuwa na muunganiko wa viungo wengi wazuri tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Tunafahamu uwezo aliokuwa na Fabrice Luamba Ngoma ni kwenye kupiga pasi tu, lakini linapokuja swala la kukaba sio mzuri. Linapokuja swala la kuhitaji kiungo ambaye atakimbia eneo kubwa, Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao tunawatoa. Sasa kwa hiyo Simba kumsajili Kante kunaongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi chao, kwa sababu amepata mchezaji ambaye anaiofa timu vitu vingi, wakati wa kukaba, wakati wa kushambulia, lakini pia wakati wa kuzuia mashambulizi yuko vizuri kweli kweli, kwa sababu ana energy ya kutosha na ana uzoefu wa kutosha. Hapa Simba umepata mchezaji kweli kweli, na viongozi hakika kwa usajili huu ambao Fadlu David ameufanya baada ya pre-season, nadhani watu wengi watakuja kuzungumza hiki ambacho wamekifanya kwa sasa kwa msimu huu. Wamekuwa na uweledi mkubwa wakati wa kuchagua ni wachezaji gani ambao wanahitaji kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.